Ya Trinity ama kwa Kiswahili inaitwa Utatu.
Trinity. Utatu.
Hilo tu ndilo swali langu.
Asante. Sasa mzee, unaposikia utatu ama Trinity, si kweli? Wewe ni Mkatoliki eh? Bila shaka. Wewe ni Mkatoliki. Wewe ni Mkatoliki.
Mimi ni Protestant.
Oh, Protestant.
Yes.
Asante. Trinity. Kwanza kitu kama Trinity kwa vitabu hakipo. Utatu hakuna katika maandiko. Unanielewa?
Wanasema ya kwamba
Wakina nani?
katika Biblia inasema utatu, yani God the Father, God the Son and the Holy Spirit.
Andiko.
Sasa nilikuwa nataka kukujua tu kwa sababu sielewi vizuri, unaweza kunifafanua ili nijue?
Soma kwenye meza kwa sababu vitabu viko kwenye kamba.
Nisonge hapa karibu.
Kaa kwenye.
Asante, asante mkubwa.
Asante.
Wacha nikiti hapa ili nijue zaidi.
Mzee
Amina.
umesema kuna Mungu
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kuna Mungu Baba, si kweli? Ambaye ni nani?
Mungu Mwana ni Yesu Kristo.
Mungu Mwana ni Yesu Kristo. Na Mungu Baba?
Mungu Baba ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Asante.
Kwa hivyo kuna Mungu Baba na Mungu Mtoto. Si kweli?
Mungu Hiyo ni mbili tu.
Wangapi? Wa Mungu wawili. Alafu unaongeza wangapi?
Mungu Roho Mtakatifu.
Ambao sasa wanaingia Mungu wangapi?
Sasa utatu.
Utatu.
Amina.
Kwa hivyo kuna Mungu wangapi?
Mungu tatu.
Kuna Mungu watatu.
Yaani Trinity.
Hapana. Sasa mzee wangu, mimi nataka tuende na wewe pole pole.
Asante.
Ni kweli? Yesu alikuwa na mama. Yesu alikuwa na mama.
Yesu katika maandiko inasemekana wakati Joseph alikuwa anataka kumuoa Mary, yani alikuwa na mimba. Alikuwa na mimba tayari. Na hiyo wakati unajua zamani mke ama msichana yoyote ambao kama wakati wake ikifika ya kuoleka mahali, si ndio? Mwenye ako na mimba ilikuwa na aoleka na wazee.
Sasa
Sasa aliona ya kwamba Mungu aliona kwamba huyu Joseph anataka kuacha huyu Mary ya kwamba ako na mimba.
Sasa
Na kwenye ndoto Mungu akazungumza na Joseph akamwambia ya kwamba hiyo mimba hiyo ya Roho Takatifu.
ni ya Roho, Haya, tulia hapo.
Amina.
Yesu alikuwa na mama. Mzee wangu, Yesu alikuwa na mama.
Yesu. Yesu mamake ni Mary.
Oh, Yesu alikuwa na mama. Kwa hivyo Mungu mtoto alikuwa na mama. Si kweli? Mungu mtoto
Mungu ni Roho Takatifu.
Oh, Mungu
Kwa sababu ukisoma kitabu ya Yohana ya kwanza utapata ya kwanza unaweza kusoma mkono
Kusomee. Yohana ngapi? Yohana ngapi?
Yaani kitabu ya Yohana ya kwanza.
Yohana wa kwanza. Afungua waraka wa kwanza wa Yohana. Mpe.
Ya Injili.
Yohana waraka. Waraka wa Injili.
The Book of John. John the Gospel.
John the Gospel. Afungua Yohana Injili.
John the Gospel.
Yohana Injili. Ngapi mzee wangu?
Hapo soma kwanza tusikie.
Ngapi mzee wangu? Ngapi? Yohana ngapi?
Moja tusoma kwako moja tu.
Oh, Yohana 1:1. Anasoma Yohana 1:1.
Na iko mbele huko.
Yohana 1:1. Inasemaje? Aya, mpe.
Yohana 1:1. Yohana Injili Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuweko Kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Inasemaje? Alikuwa kwa nani? Alikuwa maiki.
Sasa hapo umesikia neno yenyewe ilikuwa nini?
Ilikuwa Mungu. Arudie andiko. Arudie pole pole. Hapo nini?
Hapo mwanzo Kulikuwako neno, naye
Kulikuwa na nani? Na nini? Mpe maiki. Mpe maiki. Mzee wangu. Kumbe hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno.
Kumbe kulikuwako nini?
Neno.
Unajua maana ya neno?
Neno hapo ndio kwa hiyo sababu ninatafuta nini hapa na ili mnifafanue nijue zaidi.
Kwa hivyo ufahamu nini maana ya neno? Sawa. Haya, ni sawa. Kumbe ni hapo mwanzo, si kweli?
Nakupata.
Mwanzo wa nini?
Neno, mwanzo wa neno. Kumbe hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Neno.
Hilo neno hujui ni nini? Alafu wewe nikusaidie. Nifungulie Mwanzo 1:1. Si kule mwanzo.
Mwanzo 1:1.
Inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo 1:1.
Alafu swali langu kujibu, bado tunarudi kule moja. Anasoma Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1.
Inasemaje?
Wacha tusome mwalimu. Kama ilivyoandikwa Mwanzo inasema hivi.
Inasemaje?
Hapo mwanzo.
Kwa maiki.
Hapo mwanzo.
Kwa mzee wangu maiki. Kumetajwa hapo nini?
Hapo mwanzo.
Kumbe hapo mwanzo. Si sawa? Mpe aendelee.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Alifanya nini? Haya, mpe maiki. Kumbe kule mwanzo, unasikia hapo mwanzo ni mwanzo wa nini? Wa uumbaji.
Mwanzo.
Ni sawa? Kumbe hapo mwanzo ni mwanzo wa nini?
Mwanzo wa neno.
Wa uumbaji.
Waumbaji.
Sasa huyu Mungu mwanzo wa uumbaji aliumba kwa kutumia nini? Si ni kweli? Haya, mpe wewe aendelea.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tena utupu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi ya maji.
Ilikuwa wapi? Maliza.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ikafanyaje? Maliza.
Mungu akasema, iwe nuru.
Akafanya nini? Haya, mpe maiki. Kumbe sasa katika ule uumbaji Mungu aliumba kwa kutumia maneno, si ni kweli? Iwe nini? Iwe nuru, ikawa nuru. Si ni kweli? Iwe mchana, ikawa mchana. Kwa hiyo aliumba kwa kutumia nini?
Neno.
Maneno, si ni sawa? Kumbe hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno.
Haya, mpe wewe nikuonyeshe kitu. Zaburi 33:6.
Gani?
33:6 Zaburi.
33:6 Zaburi.
Inasemaje?
Kitabu cha Zaburi 33 Hesabu.
33:6 Zaburi.
Samueli, Zaburi.
Tumia tasimu haraka haraka.
Zaburi.
33.
Acha tufike huko mwalimu.
33.
33 Zaburi, kitabu cha Zaburi 33 Zaburi.
Inasemaje?
Inasema hivi ngapi?
Anzia mstari wa 6.
33 mstari wa 6. Inasema hivi kama ilivyoandikwa mwalimu.
Soma.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Kwa neno la Bwana Haya, mpe maiki mzee wangu. Kumbe mzee wangu, kwa neno la nani?
Neno la Mungu.
Mbingu na nchi zilifanya nini?
Zikafanyika.
Haya, mpe aendelee. Soma mstari wa 9 hapo.
Kwa mstari wa 9, maana yeye alisema, ikiwa, na yeye aliamuru, akisimama.
Inasemaje? Mungu alafu ikafanyaje? Ikasimama. Haya, mpe maiki mzee wangu. Kumbe Mungu alisema ikawa, akaamuru ikafanyika. Si sawa? Kwa hiyo Mungu aliumba kwa neno. Tunakubaliana hapo?
Hapo nimekubaliana.
Haya, swali langu hujajibu. Yesu alikuwa na mama? Yesu alikuwa na mama?
Sasa Yesu alikuwa na mama Mary.
Kwa hivyo Yesu alikuwa na mama. Si sawa?
Mamake alikuwa Mary.
Alafu umesema huyo Yesu alikuwa ni Mungu mtoto. Umesema hivyo?
Alikuwa mwana, alikuwa Mungu Mwana, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Umesema Mungu, kuna Mungu nani?
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Alafu Mungu nani? Huyo Mungu Mwana ni nani? Huyo Mungu Mwana ni nani? Huyo Mungu Mwana ni nani?
Ni Mungu Mwana,
Huyo Mungu anaitwaje? Anaitwaje huyo Mungu Mwana? Anaitwaje?
Ndiyo Mungu Mwana.
Anaitwaje huyo Mungu Mwana?
Mwana wa Mungu ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo mwana wa Mungu ni nani?
Mwana wa Mungu pia ni Mungu tu.
Oh, Yesu
Yesu ni Mungu, ni Roho Mtakatifu.
alafu Sasa nakuuliza, huyo Mungu Mwana alikuwa na mama?
Alikuwa na mama.
Huyo mama akikutana na huyo Mungu Mwana anamuitaje?
Anaita mwanake.
Anaita mwanake, sio Mungu wake. Sio Mungu wake.
Anaweza kumuita Mungu, sio anaweza kuita hata mwana pia.
Haya, twende polepole.
Kwa hiyo Mariamu ni utatu.
Mariamu leo hii anakutana na Yesu, anajua amekutana na Mungu wake.
Amekutana na Mungu, amekutana na Mwana, amekutana na Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati ambapo Joseph alikuwa anataka kumuoa Mary, tayari alikuwa na mimba, na hiyo mimba ilishikwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, sawa. Sasa mzee wangu, Mariam alibeba Yesu tumboni miezi mingapi?
Yaani kawaida sisi tunajua binadamu kama mimi, mamangu alibeba mtumboni miezi 9.
Miezi 9. 9. Kipindi kile Yesu yuko tumboni mwa mama yake. Kipindi kile Yesu yuko wapi?
Yuko tumboni mwa mama yake.
Mariamu angeulizwa umebeba tumboni nani, angesema aje?
Angekuwa yaani kama kawaida ya kina mama wangejibu ya kwamba nimebeba mtoto ndani ya tumbo yangu.
Ile tumbo lilikuwa linaitwaje? Ukiona mwanamke ana tumbo kubwa linaitwaje?
Yaani kuna wengine ambao wamenona na kuna wengine ambao pia ni wajawazito.
Mimba. Mimba. Oh, mimba.
Ni mimba.
Kwa hiyo Mariamu alikuwa mimba.
Alikuwa yaani Mary mwenyewe ndiye alikuwa amebeba mimba ya Yesu Kristo.
Yesu ambaye ni nani?
Yesu ambaye ni Mungu, ni Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Ni Mungu. Yesu ni Mungu tena ni Roho Mtakatifu.
Unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu?
Mimi ni mwamini Yesu.
Akisema kitu utafuata?
Nitafuata kwa sababu yeye ni Roho. Unajua saa hii, wacha nikwambie.
Mtu
Saa hii ama ninyamaze kwanza. Saa hii unajua binadamu kama wewe kama mimi tuko na vitu vingapi?
kiburi mzee. Heshima kidogo. Viwili.
Vitu viwili.
Nini na nini?
Roho na ile roho mbaya.
Na nini? Roho mbaya.
Ndio inaongoza binadamu.
Sasa mzee wangu, ampe mic wewe nikuonyeshe kidogo.
Sasa
Hebu nisaidie Luka 2:21.
Luka 2:21.
Inasemaje?
Luka 2:21 inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
2:21.
Inasemaje?
Wacha tupige kama ilivyoandikwa. Inasema hivi.
Twende.
2:21 Luka inasema hata zilipotimia hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina yake Yesu.
Inasemaje? Hata zilipotimia aliitwa nani? Mpe maiki. Oh, kumbe tunapata baada ya siku 8 Yesu alifanyiwa nini?
Akatahiriwa.
Oh, kwa hivyo alikuwa mwanaume
Akatahiriwa kulingana na maandiko.
kama wanaume, kama wanaume.
Sasa mwenye anatahiriwa baada ya siku 8 amezaliwa.
Mzee, twende polepole.
Hilo ndio swali langu. Amina.
Kwa hivyo Yesu alitahiriwa, si kweli?
Alitahiriwa.
Na ni kawaida ya mwanaume yeyote anatahiriwa, si kweli? Kwa sababu ni agano la Ibrahimu kwamba kila mwanaume wa kwenu atafanyeje?
Atahiriwe.
Atatahiriwa. Kwa sababu Yesu ni mwanaume, alifanyiwaje?
Akatahiriwa.
Wewe ni mwanaume, kwa hivyo wewe na Yesu mko sawa?
Mimi ni mwanaume.
Mko sawa?
Mimi ni mwanaume kwa sababu mwanaume lazima atahiriwe.
Na Yesu alifanyiwaje?
Akatahiriwa.
Kwa hivyo wanaume wanafanyiwaje?
Wanatahiriwa pia.
Haya, mtu wewe mwenyewe. Sasa mzee, tunaenda vizuri.
Yesu anatahiriwa mwalimu.
Sasa tunaenda vizuri, Tunaenda vizuri. Sasa nisaidie 17:3. Yohana.
17:3. Yohana 17:3.
Inasemaje?
Kitabu cha Yohana 17:3 inasema hivi.
Mzee wangu naenda naye polepole ili aelewe.
Yohana 17:3 inasema hivi.
Inasemaje?
Na uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima wa milele, na uzima wa milele Nani? Alafu uliyefanya nini? Haya, mpe maiki. Kumbe mzee wangu, Yesu anasema wajue Mungu wa pekee, si kweli? Kumbe Yesu anatambua Mungu ni wa pekee.
Yesu anatambua Mungu kama babake.
Ni Mungu mmoja, si sawa?
Ni moja, ndio.
Si sawa? Yesu akajitambua kama Yesu aliyetumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Kwa hivyo Yesu alitumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Aliyetumwa na Mungu anakuwa nani?
Anakuwa tu Yesu Kristo.
Anakuwa mtume, si kweli?
Anakuwa mtumwa.
Kwa hivyo Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu mwenyewe.
Yesu alitumwa na Mungu. Unalo andiko lolote? Hebu mpe wewe nikuonyeshe kitu. 8:40 Yohana.
8:40 8:40 Yohana inasema hivi kama ilivyoandikwa mwalimu.
Yohana. Inasemaje?
8:40 Yohana.
Inasemaje?
8:40 Yohana inasema hivi mwalimu, inasema hivi. Lakini sasa, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Lakini sasa, lakini sasa, rudia tena.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Mnafanyaje? Mimi nani? Mzima hiki. Yesu kasema kweli, kasema uongo?
Amesema ukweli.
Kwamba yeye ni nani?
Sasa yeye ni Mungu.
Ngoja jibu nilichokuuliza.
Sema kweli kwamba yeye ni nani?
Yeye ni mtu.
Unaamini unakataa?
Ni hapo tena nitakujibu pia.
Sema kweli. Sema kweli.
Wacha
Wacha amalize andiko alafu.
Tuende pole pole.
Pole pole.
Sasa hapo wakati ambapo vile nilikuwa nimesema hapo mwanzoni, si ndio? Katika Mungu amezaliwa kimungu, katika binadamu amezaliwa kupitia kwa Mary na Yosefu, si ndio? Hapo amezaliwa katika binadamu. Katika roho alishikwa mimba kupitia Roho Takatifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Alishika mimba kupitia Roho.
Hiyo mimba ni ya Roho Takatifu ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sijakataa, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba ya Yesu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo, hapo ni kweli.
Lakini sasa umesema Yesu ni mkweli, si kweli? Yesu ni mkweli.
Yesu ni kweli.
Amesema yeye ni nani katika maandiko?
Anasema yeye ni Mungu, yeye ni Roho, yeye ni Mwana.
Hebu rudia hiyo Yohana 8:40.
Wacha tukurudie mzee na usikilize na wengine wasikilize.
Soma msomaji.
Luka, kitabu cha Luka 8, Yohana 8 mstari wa 40.
Na inasemaje?
Lakini sasa mnatafuta kuniua Mimi mtu.
Lakini sasa mimi nani? Rudia tena, mimi nani?
Mimi mtu.
Mimi nani?
Mimi mtu.
Anasema hivi. Yesu anasema yeye nani?
Yeye ni mtu.
Unaamini maneno ya Yesu kwamba alisema yeye ni nani?
Niamini Yeye ni mtu.
Haya, mtu amalize hilo andiko.
Mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Umefanyaje? Iliyo nini? Uliyosikia wapi?
niliyosikia kwa Mungu.
Kwa nani? Haya, mpe maiki. Kumbe Yesu ni mtu aliyesema ukweli. Ukweli ambao alisikia kwa nani? Alisikia kwa nani?
Amesikia kwa Mungu.
Kumbe Yesu ni mtu alisikia kutoka kwa Mungu, si kweli?
Kabisa.
Haya, mtu wewe nikuonyeshe kitu. Hesabu 23:19. Hesabu, kitabu cha Hesabu 23:19.
Hesabu Hesabu 23 mstari wa 19 Inasema hivi mwalimu.
19. Inasemaje? Nasoma.
Mungu si mtu.
Rudia tena.
Mungu si mtu.
Mpe maiki mzee. Kumbe andiko linakataa Mungu si nani?
Mungu si mtu.
Na Yesu amesema yeye ni nani?
Ni mtu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Yesu sasa si Mungu.
Haya, sasa tunaenda vizuri sasa. Tunaenda sasa tunaenda vizuri. Tunaenda sasa vizuri.
Asante.
Usiondoke, kaa hapo, kaa hapo, usitoke hapo. Tunaona sasa tunaenda vizuri. Arudie tena. Arudie tena. Mungu si nani?
Mungu Mungu si mtu.
Si nani? Alafu tena si nani?
Aseme uongo.
Sio mwanadamu. Maliza tena.
Aseme uongo.
Teremka chini.
Wala si mwanadamu ajute.
Wala Mpe maiki. Tena ninasema Mungu si nani?
Si mtu.
Alafu tena si nani?
Si binadamu.
Haya, mpe maiki huyo. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. 2:5. Inasemaje?
Wacha tufike huko.
Inasemaje?
Inasema hivi kama ilivyoandikwa. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Alafu
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu Ni mmoja.
ni nani? Nani ni nani?
Mwanadamu.
Rudia tena.
Mwanadamu.
Rudia tena.
Mwanadamu.
Maliza.
Yesu Kristo.
Kusema hivi. Kumbe tena andiko linasema mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mmoja. Nani ni mwanadamu nani?
Mungu.
Mwanadamu. Yesu ni mwanadamu.
Yesu ni mwanadamu.
Na Mungu anasema Yesu si nani?
Yesu si mtu.
Mungu si nani?
Mungu si mtu.
Na tena Mungu si nani? Mwanadamu.
Mwanadamu.
Na Yesu amesema yeye ni mtu tena ni mwanadamu. Si sawa?
Kabisa.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Si wangu.
Yesu si Mungu. Si kweli? Kwa hivyo swali lako limejibika.
Hapo
Ngoja kwanza.
Nimejibika vizuri.
Nimejibika vizuri.
Niko na mahali ambao unanichanganya kidogo.
Mpe huyo mic kurudie.
Unanichanganya kidogo mahali.
Haya, mpe huyo mic kurudie. Haya, mpe mic kurudie. Sasa mzee wangu sikiliza vizuri. Hebu anza na nane, soma ile 23:19 Hesabu.
19
23:19 Hesabu.
23:19 Hesabu inasema hivi.
Inasemaje?
23:19 Hesabu inasema hivi.
Soma.
Mungu si mtu.
Mpe maiki. Andiko unaposikia si mtu, Mungu anakataa, yeye si nani?
Yeye si mtu, yaani si mtu.
Ni sawa. Wewe ni mtu?
Mimi ni binadamu.
Asante. Yesu alisema yeye ni nani?
Yeye si mtu.
Yeye ni nani?
Yeye si mtu.
Mungu anasema Yesu ni mtu, sawa? Lakini Yesu alikuambia yeye ni nani?
Ni mtu.
Na Mungu si nani?
Mungu si mtu.
Kwa hivyo Yesu si nani? Kwa sababu ni mtu. Nimekuchanganya wapi mzee wangu? Tunaona tena vizuri. Sasa mzee wangu, umekuambia kwamba Mungu ni wangapi?
Watatu.
Kwa hiyo tumeondoa mmoja, wamebaki wangapi?
Wawili.
Ni tumetoa Yesu si Mungu. Sasa tumebaki na wangapi?
Watatu.
Tumebaki na Roho Mtakatifu, si ndio? Ambaye amesema pia ni nani?
Ni Mungu.
Ezekiel 18:4.
Roho Mtakatifu.
Pia hiyo sasa tubaki na Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Haya, mpe huyo 18:1, 18:4 Ezekiel.
Ezekiel kumi na ngapi?
18:4.
18:4 kitabu cha Ezekieli.
Inasemaje?
Inasema hivi kama ilivyoandikwa. Tazama roho zote.
Tena.
Tazama roho zote Ni mali yangu.
Ni nini? Mpe maiki. Kumbe roho zote ni mali ya nani?
Mali ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe ile roho unayosema ndio Mungu ni mali ya nani? Ni mali ya nani?
Ni mali ya Mungu.
Kwa hivyo haiwezi kuwa tena nani?
Haiwezi kuwa mtu ama
Wewe ukirudi nyumbani kwako leo, upate ule mtoto wako mdogo kitinda mimba, yule kijana sasa amesimama kwa boma anasema mimi ndio baba, hakuna mtu kuingia, tutakubaliana na yeye?
Huwezi kukubaliana.
Kwa hiyo Mungu hawezi kukubaliana na hawa wangapi?
Wawili.
Haya, mtu huyo sasa Mungu anabaki kuwa nani? Wakorintho wa kwanza 8:4, twende.
Wakorintho wangapi?
Wa kwanza 8:4.
Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza nane ngapi?
8:4.
8:4 kama ilivyoandikwa, mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje?
Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu Si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu.
Twende. Twende. Ni nini? Maliza. Na ya kuwa Rudia tena.
Hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu.
Haya, mpe mzee maiki. Kumbe mzee, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wangapi?
Mungu mmoja tu.
Kwa hiyo tumebaki na Mungu wangapi?
Mmoja.
Na Waislamu walitangaza Mungu wangapi?
Mmoja.
Yesu alitangaza Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Kwa hiyo wewe kusema Yesu ni Mungu unakosea. Sawa mzee wangu? Hiyo imani wachane nayo kuanzia leo. Sasa mzee, umesema dini yako inaitwaje? Hebu nikumbushe dini yako inaitwaje?
Jina langu.